Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, leo ni siku nyingine tumeonana tena. Leo ndugu zangu, acha tuizungumzie kitabu kinaitwa Shams al-Ma'arif al-Kubra. Shams al-Ma'arif al-Kubra ni kitabu ambacho wallahi ni kitabu ambacho ni kitabu kikubwa sana, na katika mashekhe au katika wanazuoni au katika walimu au katika wazee wa kitiba wanakifahamu vizuri sana, na nina imani ni wachache sana katika tiba ambao hawakifahamu kitabu cha Shams al-Ma'arif al-Kubra. Kitabu cha Shams al-Ma'arif al-Kubra ni kitabu kilichojawa nguvu za kiroho, ni kitabu kikubwa ambacho kila mwalimu anatamani awe nacho, kwa sababu kama utalikuwa nacho hichi kitabu hakuna kazi itakayo kushinda inshallah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, iwe ya kheri iwe ya shari, lakini tunaweka msukumo mkubwa kwenye mambo ya kheri, kwani ndo Allah aliyotuhusia na mitume wake. Inshallah tuangalie kitabu kingine, kitabu Alkitabu Alwafaq. Hichi kitabu Alwafaq ni kitabu ambacho wengi pia tunakifahamu, wengi pia tunakifahamu kwa sababu pia ni maarufu. Lakini vitabu hivi ndugu zangu, leo hamjiulizi kwa nini nimewapostia, kwa sababu wakati huu, miaka hii ya kileo inahitaji ni vitabu au vitu vyenye nguvu kubwa. Kama unatumia mvuto wa biashara, basi jitahidi hiyo dua yako iwe ni kubwa. Kama unatumia chochote mtaji, basi hakikisha mtaji wako uwe ni mkubwa, wekeza nguvu. Huu ndo msimu mkubwa wa kupambana, kupambana, kupambana. Basi na nyinyi walimu msiwaangushe watu, jitahidini inshallah. Hichi kitabu cha Shams al-Ma'arif al-Kubra na Al-Wafaq, aminini nawaambieni, hakuna asiye kifahamu kitabu hivi, kwa sababu ni vitabu vyenye kutenda, vyenye kun na ikawa, ni vitabu ambavyo vinajulikana kwa weledi wake. Na mimi nitaandaa fimbo, na mimi nitaandaa kazi zangu. Katika kazi zangu nitajaribu kuwafundisheni namna ya kutumia baadhi ya waraka au mihuri inshallah. Pia msisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili kuendelea kupata masomo kila leo ninapotoa. Inshallah tutaonana kwa somo lijalo inshallah.